Leo Juni 18, jeshi la polisi mkoani Kagera linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtoto mwenye ulemavu wa ngozi, yaani albino, ambaye amefahamika kwa jina la Asimwe akiwa na umri wa miaka 2. Taarifa ya kukamatwa kwa watu hao imethibitishwa na kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Kagera, Yusuf Daniel, wakati alipokuwa akiongea na vyombo vya habari na kuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa ya mtoto huyo mwenye ulemavu wa ngozi aliyepoteza maisha kwa mazingira ya kutatanisha. Kamanda Yusuf ameelezea kwenye taarifa yake kwamba kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao wanne ni juhudi za kufanya upelelezi wa kina ili kuweza kuwabaini wale ambao wamehusika kwenye mauaji ya mtoto huyo ambaye ni mlemavu wa ngozi. Tukumbuke Asimwe aliibiwa nyumbani kwao mnamo tarehe 30 Mei ya mwaka huu 2024 katika maeneo ya Muleba mkoani Geita na watu ambao hawakujulikana, na kisha kuondoka naye na kuelekea kusikojulikana. Na baada ya siku mbili kupita, mwili wa Asimwe ulionekana kwenye mfuko ukiwa umetelekezwa na huku baadhi ya viungo vya mwili wake vikiwa vimenyofolewa. Kwa sasa jeshi la polisi bado linaendelea kufanya upelelezi wa kina juu ya tukio hili ili kuendelea kuwabaini wale wote ambao wameweza kuhusika na matokeo haya ya kikatili. Lakini mbali na hilo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati alipokuwa akiongea kwenye hotuba yake, ameongea kwa uchungu kuhusiana na tukio hili ambalo linamhusisha mtoto mwenye ulemavu wa ngozi albino ambaye amepoteza maisha baada ya kutekwa na viungo vyake kunyofolewa na kisha mwili wake kutelekezwa katika maeneo ya pori. Aidha, Dr. Samia amevitaka vyombo vyote vya sheria kuendelea kuisimamia hii kesi ili kuweza kuwabaini wale wote ambao wamehusika kwenye mauaji haya na kuweza kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.